Mwana Has Billion straight kutoka kwenye mitandao ya kijamii, ambapo siku ya jana mambo yaliyokuwa yanaendelea zaidi ilikuwa ni ugomvi ambao ulikuwa haujathibitika, yani haujadhihirishwa hadharani, kati ya yale ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, ambapo naambiwa mara baada ya Kajala kusemekana kwamba ameukubali ukaribu wake yeye pamoja na Harmonize kwa kum-unblock kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia Harmonize akawa na uwezo pia wa kufanya mambo mengi kwa ajili ya Kajala, na miongoni mwa vitu ambavyo tulifanikiwa pia kuweza kuviona ni namna ambavyo ukaribu wao ulikuwa unaendeshwa na mitandao ya kijamii. Sasa nikwambie tu ya kwamba Harmonize na Rayvanny straight watakuwa ni ndugu iwapo kama jambo hilo linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii litakuwa na ukweli ndani yake. Yaani Konde iwapo kama atafanikiwa kufunga ndoa na Kajala, na then baadaye kama tunavyofahamu ya kwamba kuna ukaribu mkubwa na wa hali ya juu pia kati ya Rayvanny pamoja na Paula, basi litakalojitokeza ni kwamba Harmonize na Rayvanny watakuwa ni ndugu, achilia yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Of course mimi najua kwamba tunajua kuna mengi sana ambayo yanaendelea. By the way, kabla sijakupa hii story kwenye detail zaidi, in a detail ways, naomba niwakaribishe wale ambao ndo kwanza wamepata nafasi ya kututembelea hapa HBTV na bado hawajasubscribe. Karibu sana. Cha kufanya, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha wacha nikupeleke pia moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, najua kuna mengi yanayoendelea mitandaoni na najua pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kujionea baadhi ya mambo hayo ambayo yanaendelea mitandaoni. Moja ya mambo mengi yanayoendelea mitandaoni ni blocks ambazo zilitokea, na kwenye hizo blocks ilikuwa hivi: Kajala alimblock Paula na Paula pia akamblock Kajala. Na kwa mjibu wa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa juu ya hizi blocks mbili, block ya Paula kwa mamake mzazi na block ya mamake mzazi kwa mtoto wake, yani mama kwa mtoto wake, ilikuwa ni sintofahamu ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mahusiano, ambapo naambiwa inasemekana ukaribu wa Kajala pamoja na Harmonize ni mkubwa, yani ni ukaribu wa hali ya juu, lakini pia ukaribu ambao ni wa wazi hata kwa wana Has Billion kati ya Rayvanny pamoja na Paula uko wazi pia na ni wa hali ya juu vile vile. Sasa unaambiwa inasemekana kulikuwa na sitofahamu, Paula akitotamani kabisa kuona ukaribu wa mamake kipenzi na Harmonize aka Konde Boy, siku hizi anajiitaga Bakhresa. Wakati pia tunatambua kwamba ukaribu wa Rayvanny pamoja na Harmonize sio mzuri sana. So Paula inasemekana kwenye kutetea hali ile ya kutotamani kuona mtu wake anaumizwa na mamake mpenzi, kwa hasira akamblock mamake, na mamake pia akajibu mapigo kwa kumunfollow na kumblock pia mtoto wake. Mambo yalikuwa ni hatari, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea zaidi, ukaribu wa hizi timu mbili, Konde Gang na Next Level, ambapo ma CEO hawa inasemekana hawako vizuri sana kivile, ambapo naambiwa Rayvanny pamoja na Harmonize kuna sintofahamu ambazo zimekuwa zikiendelea baina yao. Mimi nikasema kazi yangu kwa sababu ni kukusogezea, ni kuzilink pia hizi story kwa pamoja, kuangalia ni kwa namna gani ambavyo urafiki utakuwa unaendelea. Iwapo kama Kajala na Harmonize watarudiana, of course kama penzi la Paula na Rayvanny halitovunjika, moja kwa moja Harmonize pamoja na Rayvanny watakuwa ni ndugu, marafiki na watu ambao watakutana kwenye vikao kadhaa ambavyo vitakuwa vinaendeshwa kifamilia zaidi kwenye familia ya Frida Kajala, ambayo hiyo ndiyo imebeba hawa mafahari wawili, Vanny Boy, bila kumsahau pia Konde Boy. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogezea story nyingi iwezekanavyo. Moja ya story ambazo sina budi kuacha nazo ni story ya Alikiba na suala la usafi wa jiji la Dar es Salaam.
Hivi ndivyo ambavyo Alikiba anafunguka.
Kesho zitafungwa hapa kubwa. Leo tumeogopa kwa sababu hali ya hewa kama ilikuwa inatustua stua kidogo hivi. Lakini kesho zinafungwa screen hapa, tunaangalia mpira hapa hapa. Mchana vile vile tuko na Azam pia wataangalia watu mechi ya Simba na Yanga. Yes boss. Huyu hapa.
Alikiba, mimi nikupongeze kwa juhudi ambazo unazifanya. Ni moja kati ya watu ambao wakujua watu wasanii wengine wa kuiga.
Ndio.
Labda tuzungumzie kwenye eneo la michezo ambao pia umetoka kulizungumzia kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na wote tunajua hiyo. Kesho kampeni rasmi itafanyika pale, kuna press conference ambapo tumezungumza kuelezea. Labda tufahamu wewe shabiki wa Yanga, kesho kuna mchezo mkubwa wa nchi Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Lakini pia wewe pia una kampeni yako pia, lakini umesema pia shabiki wa Liverpool. Labda tuje mchezo wa Simba na Yanga, wewe nini ambacho unakiona kuelekea mchezo huo ambao unakwenda kutetemesha nchi, na pia kuna kampeni nyingi ambazo zinaendelea sasa?
Kwa maono hayo unataka niseme mimi hayo sina. Kwa kitu gani naona kesho? Mimi siwezi kuona kesho. Ila naamini timu yangu ya Yanga ya msimu huu imecheza vizuri sana. Sina maana kwamba Simba ni mbovu. Lakini hata kungekuwa na ubora vipi wa timu pinzani, mpira unakuwaga ule ule tu. Au utaona labda Simba tutamuonea sana, hata kama tuko vizuri sana. I believe upinzani unatia nguvu ya ziada. Kuna spirit iko pale. Umeelewa? Yaani ni lazima kutakuwa na upinzani kama ilivyokuwa siku zote. Ila I'm sure na uhakika, lakini asilimia 60 hivi tu 70 tunawafunga kesho Simba. Atoki Simba Mwanza huko.
Ali, hongera sana. Labda mimi ningetaka kuuliza kwa kuwa umezungumzia issue ya burudani ya soka. Mwaka jana ulipigwa ile mechi yako ya Squad na wewe na Samatta, na mwaka jana watu hawakukuona ukipisha waandishi wa habari ili kuwapa utaratibu wa mechi. Labda mwaka huu pia itatokea hivyo hivyo, ama umeona iwe nafasi labda mkuja mechi ya wewe na Samatta mwaka huu itafanyika mkoa gani?
Yes. Swali zuri.
Labda ni tarehe gani? Na je, tutegemee Samatta atakuwa ndani? Asante.
Swali zuri sana boss wangu. Yes. Tuliitisha press conference, lakini sasa tulikuwa tumeenda mkoani mara mwaka jana Iringa. Lakini this year inafanyika hapa hapa Dar es Salaam mwezi wa 6, na nishaanza kupost nadhani, nimeona nimeanza kuitiza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kwa hivyo
HBTV, HBTV.